Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa tumekusanyika tena pamoja kwa ajili ya utukufu wake. Ninakukaribisha katika ibada hii. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Amen. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Yeye ambaye amekufanya mpaka leo hii unaishi, pamoja na yote yote uliopitia, uhai unaishi. Yeye ndiye Mungu tunayekwenda kumtukuza, yeye ambaye asingezuia hayo yaliyokuwa yanataka kukupata, hakika leo usingekuwapo duniani. Lakini Mungu wetu na Baba yetu, neno la Mungu linasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotuzunguka sisi watoto wake tunaolicha jina lake, tunaomtumaini yeye usiku na mchana, anatuzunguka. Ndivyo anatuzunguka. Na ndiyo maana kuna makusudi mengi ya adui aliyakusudia kwako, lakini hayajatimia. Ni nani ambaye ameyatangua makusudi ya adui kama siye Mungu? Mpendwa wangu, niko hapa kukuambia kwamba kuna vita ambavyo hata wewe uvioni kwa macho yako ya nje, lakini Mungu amesimama na kukupigania. Kwa hiyo ile kwamba leo tu uhai umzima, umepata nafasi ya kuungana na sisi katika ibada hii ya shukrani, mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe Mama Elwa, Jesus is the way. Nakukaribisha sana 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 katika ibada hii. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu aliyeiweka neema hii ndani yangu ya msukumo huu wa kumrudia Mungu kwa shukrani, akakuguse na wewe sasa, akakuguse na wewe sasa kwa mguso wa ajabu kabisa, kwa mguso wa damu ya Yesu, mguso wa tofauti, akainue nafsi yako, akili zako zipate kutafakari ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba sauti ya sadaka ambayo Mungu anaisubiri aisikie kutoka kwako ni sauti ya shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sauti ya sadaka ambayo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anaisubiri apate kuisikia kutoka kwangu na kutoka kwako ni sauti ya shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, nakushukuru. Kikubwa kabisa Baba, nakushukuru kwa maana umetupa neema hii. Neema hii isiyoweza kusimulika kwa akili za kiwanadamu. Ile tu kwamba Bwana umeigusa mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu ukazibana zipate kurudi kwako kukushukuru, ni neema ya ajabu Bwana. Kwa kuwa ni wengi Baba umewatendea. Je, ni wangapi wanaorudi kwako kwa shukrani? Baba asante, sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine, bali Bwana Yesu una makusudi makubwa na maisha yetu. Umetukusudia mambo makubwa na ya kutisha kuliko hata tuliyoyaona hata sasa. Mambo ambayo hayajaingia kwenye fahamu zetu bado, mambo ambayo hayajaingia kwenye mioyo yetu bado, ndiyo mambo ambayo umetuandalia Bwana. Na ndiyo maana unatutaka tukushukuru hata kwa yale tunayoyaona ni madogo, Bwana Yesu, ambayo umetufanyia. Sante Baba kwa ajili ya mkusanyiko huu Bwana, na watakatifu wako wote pande zote katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sante kwa ajili ya kila mmoja anayesikia sauti hii Bwana. Neema yako yatosha maishani mwetu Baba. Ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Tazama Bwana, umenikusanyisha na kuniweka tena katika nafasi kwa ajili ya utukufu wako na watoto wako hawa Bwana. E Mungu Baba, walioko mbali na karibu, Ninalibariki jina lako Bwana. Kama mtoto wako na kuhani wako, mtumwa wako Bwana Yesu, nimesimama kabisa katika nafasi hii kwa unyenyekevu. Ninanyenyekea nikipiga magoti mbele zako Bwana, na kusihi Mungu rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya nyumba yangu yote na uzao wangu na uzao uzao wangu. Msamaha wa damu yako takatifu Baba, ikiwa kuna jambo lolote Bwana tumekukosea, ikiwa ni kwa kujua au kwa kutokujua, naomba msamaha wa damu yako ukapate kupita sasa. Rehema zako za tosha, mfalme wa amani. Bwana Yesu, ninakusihi msamaha wa damu yako Baba juu ya kanisa lako lote, juu ya wateule wako Bwana, watoto wako Baba wa kike na wa kiume pande zote. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. E Baba, sauti hii popote inaposikika Bwana, ikasimame sauti yako Yesu, ikasimame sauti yako Bwana. Msamaha wa damu yako Yesu juu ya madhabahu ya Jesus is the Way. Popote Bwana ambapo hatujatimiza mapenzi yako, popote Baba tulipokosa, tulipofanya kazi yako kwa ulegevu kwa jinsi yote ile Baba, msamaha wa damu yako ukapate kupita Baba. E Mungu, nakusihi umrehemu kila mmoja, msamehe watoto wako pande zote Bwana. Rehema zako na neema yako juu ya kanisa lako, juu ya kizazi hiki. Damu yako ya agano jipya Bwana Yesu ndiyo tunaikimbilia Bwana, hata tunapochafuka na kuwa kwa dhambi na kuwa wekundu kwa dhambi kama damu. Bwana Yesu, umesema ipo damu yako yenye kutusafisha na kutufanya weupe kama theluji. Ni nani anayeweza kutuhesabia haki kama si damu yako Yesu inenayo mema kwenye maisha yetu, inanena mema kwenye madhabahu yako juu yetu Bwana. Na Yesu Kristo, wewe ndiwe Bwana kuhani mkuu wa maungamo yetu, unayekaa kuume kwa Mungu Baba mwenye enzi, ukituombea usiku na mchana, usiyelala usiyesinzia kwa ajili yetu. Na Roho wako Mtakatifu Bwana ambaye umemimina kwetu Baba kama zawadi, ninakushukuru Bwana. Oh haleluya, asante Yesu. Baba, tumekusanyika tunakuja kwako kwa damu yako takatifu Baba, tunajimimina kwako Baba. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana ukaisimamie ibada hii sawa sawa na mapenzi yako. Ufahamu wangu, akili zangu, moyo wangu, vyote na vimimina kwako Roho Mtakatifu. Ukasimame we Bwana, kinywa changu ukakikamate we Bwana, kwa maana we ndio uliyeweka neno lako kinywani mwangu. Baba, nasema asante, jina lako litukuzwe, litukuzwe kupitia madhabahu ya Jesus is the Way, litukuzwe kupitia kinywa hichi Bwana. Jina lako lihimidiwe, likasikike jina lako badala ya jina langu, likasikike jina lako badala ya madhabahu hii Bwana. Neema yako yatutosha Bwana. Roho Mtakatifu, watazame watoto wako Bwana, wako tayari kusikia kutoka kwako. Basi Baba, ukaseme nasi, neno lako likatupe imani ya kuingia kwenye maombi ya shukrani Bwana. Tukaseme asante kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninainyamazisha kuzimu yote kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kila mapando na kila uadui uliojiinua, unaojiinua na utakaojiinua ili kuzuia kusudi la Mungu juu ya ibada hii, ninautamkia umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya neno lako, juu ya ibada hii Bwana, popote inapopita, iwe ni mashariki, ni magharibi, ni kaskazini, ni kusini, ni baharini, ni nchi kavu, ni angani. Neno hili kwa jina la Yesu Kristo linapita kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Hakuna anayeweza kulizuia. Bwana Yesu, kusudi lako na shauri lako Bwana ndilo linalosimama kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninaomba neno lako tunaloenda kulisoma sasa Baba, likakae kwenye vibao vya mioyo yetu usiku na mchana, likajiandike kwa kalamu ya Roho wako Mtakatifu, asiwepo wa kulifuta, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili Mungu mioyo yetu ikajae shukrani usiku na mchana, kwa kuwa Mungu wa kushukuriwa ni wewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu ni wewe. Baba, asante, asante Roho wa Bwana, natakasa Biblia zetu kwa damu ya Yesu, masikio yetu kwa damu ya Yesu, fahamu zetu, macho yetu yakaone sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Jina la Yesu lizidi kutukuzwa kupitia maisha yetu, kupitia madhabahu hii, katika jina la Yesu. Utukufu ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo milele na milele, na kila mmoja aseme amina, amina, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia Unasema ya kwamba sauti ya sadaka ambayo Mungu Baba anaisubiri aisikie kutoka kwako ni sauti ya shukrani. Neno hili liingie moyoni mwako usiku na mchana, kwa sababu watu wengi wanapoongelea sadaka wanaenda kwenye pesa, lakini ipo sauti ya sadaka ambayo Mungu anaitarajia ipate kuvuma kwenye madhabahu yake, kanisa lake lipate kumshukuru. Tumshukuru hata kwa niaba ya wale ambao hawamshukuru. Mungu anatutarajia sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu tumshukuru. Mungu anamtarajia kila mwanadamu amshukuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 33 mstari wa 11, Yeremia 33 mstari wa 11, itasikilizikana tena, sema tena, sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana arusi na sauti ya bibi arusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuwa nitawarudisha wafungwa na nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Itasikilizikana. Leo hii Mungu anataka isikilizikane, isikike sauti ya shukrani. Amen. Sauti yetu sisi tusemao mshukuruni Bwana, na ndiyo sauti unayoisikia sana wakati kama huu, inakwambia mshukuru Bwana, kwa kuwa Bwana wa majeshi ni Bwana aliye mwema. Mungu ni mwema siku zote, haijalishi ni wapi tumepita, bado Mungu ni mwema sana. Rehema zake ni za milele na uaminifu wake ni wa vizazi vyote. Mungu amekuwa mwaminifu kabla hujazaliwa, kabla wazazi wako hawajazaliwa aliwatunza. Kabla mabibi zako hawajazaliwa aliwatunza waliowazaa. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kizazi hata kizazi. Tumshukuru Mungu, ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fadhili zake ni za milele na rehema zake ni kuu sana. Na neno la Mungu linasema itasikilizikana sauti yetu sisi tunaoleta sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Je, uko tayari sauti yako isikike ya shukrani kwenye madhabahu ya Bwana inayosema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele? Sauti ambayo haijajaa manunguniko mbele za Mungu, sauti inayoanzia kwenye mioyo iliyotakasika kwa damu ya Yesu isiyokuwa na manunguniko. Leo hii damu ya Yesu ifute kabisa moyo wako wa manunguniko na uchungu na huzuni, ikuwekee moyo wa shukrani. Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sauti ambayo Mungu anataka aisikie kwenye madhabahu yake, sauti ya sadaka ni sauti ya sadaka ya shukrani. Amen. Shukrani, sauti. Hajasema pesa, ameanza kusema sauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usiseme huna cha kumtolea Mungu, wewe uliyepewa sauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Zaburi 56 ule mstari wa 12, nitasoma na wa 13. Neno la Mungu linasema, E Bwana, E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za shukrani. Nitakutolea nini? Dhabihu, sadaka za shukrani. Kwa maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuzuia miguu yangu isianguke? Ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Yaani leo hii we bado unapumua, miguu yako haijateleza kwenye umauti. Mungu aliizuia. Sasa neno la Mungu linasema, E Bwana, nadhiri zako zi juu yangu, yaani uaminifu wa Mungu u juu ya maisha yako.
Nitakutolea dhabihu za shukrani. Na ndio maana leo hii tunaungana pamoja kumtolea dhabihu Mungu Baba dhabihu za shukrani. Maana yeye ni Mungu aliyeponya nafsi zetu za mauti. Sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi, Mungu amenishuhudia. Nina maadui mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nina maadui, hata wengine siwajui kama ni maadui. Hata wengine wamekula mezani mwangu, hata wengine wamekula mezani mwangu, wamekula nyumbani mwangu, lakini bado ni maadui. Ila Mungu wa mbinguni alichonihakikishia ni kwamba, na ninachojua ni kwamba ameniokoa. Ameniokoa na umauti, ameniokoa na miguu yangu kuteleza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata ninaposikia kuchoka, ananiinua, ananiimarisha. Yeye ni Mungu. Na neema ya Mungu ni kubwa sana wapendwa. Hata wewe ile tu kulisikia neno la Mungu, upo kwenye madhabahu ambayo inakupa neno la Mungu, inakuombea, watu wanakuombea, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo wote tuungane pamoja, sauti za shukrani zisikike kwenye madhabahu ya Bwana. Nitamalizia na Zaburi 50 mstari wa 23. Zaburi 50 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo tunapofanya jambo hili tunamtukuza Mungu, tunamuinua Mungu kwa kuwa amesema sawasawa na neno lake la Zaburi 50:23, anayetoa sadaka ya shukrani, dhabihu ya shukrani, ndiye anayemtukuza. Na ukiunganisha neno hili na lile tulioanza nalo la Yeremia 33 kwamba itasikika sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Alafu Bwana anasema hivi, atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Mimi niko tayari. Amen. Na kama wewe uko tayari, basi Mungu akubariki sana. Tuungane pamoja katika ibada hii. Tunakwenda kuingia kwenye maombi ya shukrani. Amen. Tumelalamika sana, tumenungunika sana, tumemwomba Mungu atusamee. Sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu, kumwambia, kutangazia ufalme wa giza ya kwamba bado Mungu ni mwema kwangu. Ananipenda, ananijali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wale ambao tulikuwa nao, kuna somo limepita linasema Mungu bado anakupenda. Amen. Mtangazie shetani ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukalisoma lile neno ya kwamba unasema, asema Bwana nimekupenda kwa upendo wa milele, yani upendo usioisha. Hii yatosha kabisa kumshukuru Mungu. Tatizo letu sisi wanadamu tunategemea upendo wa wanadamu zaidi kuliko upendo wa Mungu. Hapo ndipo tunapofeli. Na kati aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ana uwezo wa kukupa, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuachilia. Amesema ana uwezo wa kufichua hata hazina zile zilizomo gizani, zilizofichwa za mahali pasiri, akavunja ile milango ya shaba. Ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Kwa hiyo niko hapa kukuambia upendo wa Mungu wa kutosha, na yatosha kabisa kumshukuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oh, haleluya. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu. Tuimbe wote, umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu. Baba yetu umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema Yesu.
Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Tuimbe wote, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu Bwana milele na milele Yesu. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa Bwana Yesu, kwa maana fadhili zako zadumu Yesu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, ninaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu Baba milele na milele. Amina. Yesu milele na milele. Amina. Mungu wetu milele na milele. Amina. Twakuabudu Baba milele na milele. Amina. Twakushukuru Yesu milele na milele. Amina. Wewe ni Mungu Baba milele na milele. Amina. Twakuinamia Baba milele na milele. Amina. Asante Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu Baba milele na milele. Amina. Oh, haleluya. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba nasema asante. Fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Kila mwenye pumzi amshukuru Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sahau yote, kumbuka wema wake, kumbuka moja tu aliyokutendea umshukuru, na katika lile moja litafungua milango mingine kwa shukrani unamshukuru Bwana. Baba nasema asante. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sijui nikwambie kwa kiasi gani, ila Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ananishuhudia ya kwamba nikwambia kwamba umshukuru Mungu, Umshukuru Mungu, yatosha ulipolalamika, yatosha ulipolia, yatosha ulipolalamika. Fungua, fungua moyo wako, yatosha ulipo sukumwa ukaona kama Mungu amekuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Huo ni uongo wa adui. Amekupenda kwa upendo wa milele. Mshukuru, yeye ni Mungu. Oh, haleluya, yeye ni Mungu. Wewe ni Mungu mfalme, unatawala milele. Wewe ni Mungu, haleluya, mfalme unatawala milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, twakuabudu mfalme, unatawala milele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, maishani mwangu mfalme unatawala milele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, nyumbani kwangu mfalme unatawala milele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, maishani mwako ni mfalme unatawala milele. Kwenye nchi zetu Yesu ni Bwana, maishani mwetu mfalme, yeye ni Mungu anatawala milele. Twakushukuru, wewe ni Bwana, tuimbe wote, mfalme unatawala, haleluya, milele. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, haleluya, mfalme unatawala milele. Kuzimu ya jua, Yesu ni Bwana, haleluya, mfalme na tena natawala milele. Tuimbe wote, Yesu ni Bwana, tuabudu mfalme anatawala. Bwana Yesu milele, moyoni mwangu Yesu ni Bwana, oh, ni Mungu wangu mfalme anatawala milele. Twakushukuru, wewe ni Mungu milele yote, mfalme unatawala milele. Oh, haleluya! Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Bwana. Uwepo wako uko pamoja na sisi Bwana, ndiyo maana tunakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ni mfalme. Asante Baba, haya yote ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa Roho Mtakatifu Bwana. Baba Mungu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Mungu hata kwa wale ambao Mungu hawakupata nafasi ya kukushukuru wewe. Basi Baba, nimesimama mimi kama kuhani Bwana na kama mtoto wako katika nafasi nasema asante kwa uhai wa kizazi hiki Bwana. Asante Baba kwa kutuepushia hatari zote za mwilini na za rohoni. Ninakuabudu, ninakutukuza uliye hai. Baba, nalibariki jina lako Bwana. Wewe ni Mungu uliyetenda, unayetenda na utakayetenda. Ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni, kama si mkono wako Bwana, kama si mkono wako kututetea Baba, nafsi zetu nazishuhudie sasa. Nafsi yangu mimi Mama Eli naishuhudie sasa, kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja na mimi. Oh Baba yangu wa mbinguni, nasema asante Bwana. Nasema asante Mungu, mataifa yote wakusikia kwamba Baba ninakutolea dhabihu ya shukrani nikisema asante. Ninaungana na watoto wako hawa Baba pande zote, mfalme wa amani.
Kwa kuwa Mungu, hakuna Mungu kama wewe uliyekuwapo, uliopo na utakayekuwapo. Hata miguu yetu ilipokuwa karibu na kuteleza Bwana, hukutuacha tuteleze Baba, hukutuacha tuanguke. Hata wakati walijua hatutaamka Baba, tumeamka na kukusifu wewe Bwana. Tumeamka na kulitukuza jina lako Mfalme wa amani. Katikati ya yote tumekuona na tunaendelea kukiri wewe ni Bwana. Katika kupungukiwa na kuzidishiwa tumekuona Bwana. Mungu Baba, bado umeibana mioyo yetu madhabahuni mwako Bwana. Umetubana tukutumikia usiku na mchana Bwana. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Tazama pumzi walizo nazo Baba, si kwa ujanja wao wala kwa nguvu zao Baba, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Kwa kuwa neno lako ninalolisoma mimi Bwana linasema ya kwamba pumzi ya mwenye enzi inatupa uhai, inachunguza yote yaliyomo ndani yetu. Ni kipi kimejificha mbele zako Bwana? Sante kwa pumzi za watoto wako, ile kwamba tuwazima Baba, tunakushukuru. Ni wewe Mungu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe umetenda, ni wewe peke yako, ni wewe twakushukuru, ni wewe twakutukuza, ni wewe oh, umetenda, ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Baba, ni wewe, ni wewe mtakatifu wa watakatifu, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Alfa na Omega. Kuliko tuliomba na tunayowaza umetenda Baba. Tazama vinywa vya watoto wako vinasema asante Baba, ninasema asante kwa ajili ya ibada hii Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mungu unayetulisha, unatuvisha, unatunywesha kwa kufurika, tunasema asante. Asante Bwana, hata tulipopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, tumevuka kwa jina lako Yesu. Hata nguo zetu hazijanuka moshi Bwana. Tulipopita kwenye moto Baba, hata unywele wetu mmoja haujateketea wala haujapotea Bwana, kwa kuwa ahadi zako kwetu sisi na amina na kweli. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hapa tata tulipokuwa tunaona hali ya kupungukiwa Baba, tukauona ukafanyika mlango kwenye maisha yetu. Yesu Kristo, asante, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa kutuchagua tuliamini jina lako Yesu. Asante kwa kutuchagua tuamini kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yetu. Asante kwa kutukirimia uzima wa milele Bwana. Asante kwa zawadi ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa vipawa vyako vingi ndani yetu Bwana Yesu Kristo. Nalibariki jina lako Mungu uliye hai, naliinua jina lako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ndiwe mtakatifu wa watakatifu, Elohim Adonai. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Elishadai ni wewe Bwana. Jina lako libarikiwe na litukuzwe milele. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu wa Bwana. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Baba. Tazama Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kila kinywa kinachosema asante kwako Bwana. Tumelisikia neno lako Bwana, umesema itasikika sauti zao wasemao shukrani kwa Mungu, wasemao asante kwa Mungu, wakunaotoa dhabihu ya shukrani kwa Bwana. Sauti zinazotoa dhabihu ya shukrani kwa Mungu Baba aliye hai ndizo zinasikika Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, zinasikika baharini, nchi kavu, chini ya nchi, pande zote za dunia inasikika sauti yetu sisi tunaotoa dhabihu ya shukrani kwa Mungu Baba aliye hai, na hakuna wa kuzuia. Malaika wa Mungu wa sifa mkasimame katika jina la Yesu. Elohim El Adonai Oshama Shama. Elohim El Adonai Shama, kwa Yesu Shama, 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 Elohim, Elohim El Adonai Shama, kwa Baba Shama. Oh, Elohim, Elohim El Adonai Shama, kwa Yesu Shama, Shama, Shama kwa Baba, Shama kwa Yesu, Shama, Shama Elohim, Elohim, El Adonai. Ni Shama kwa Mungu wetu, Shama we ni Mungu, we ni Mungu mwenye nguvu, Mfalme Baba yetu, mfalme, mfalme, Mfalme Yesu we, mfalme, twakuabudu mfalme, we ni Mungu, we ni Mungu mwenye nguvu, mfalme na kuabudu mfalme. Asante Bwana, umwaminifu Bwana, si kwetu tu, hata kwenye kizazi chetu na uzao wetu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, jina lako litukuzwe Baba. Mungu Baba, ni mengi umetutendea, hayahesabiki, ni mengi kuliko mchanga wa baharini. Lakini Bwana, ile tu kwamba tunarudi kwako kwa kusema asante Baba na kushukuru kwa neema hii Bwana. Jina lako litukuzwe Baba. Ninaimwagia ibada hii damu yako takatifu, ikazidi kuwa manukato madhabahuni mwako usiku na mchana, ikawe ukumbusho dhabihu hii, mfalme wa amani. Baba, nalibariki jina lako Baba, nalitukuza jina lako, sifa na shukrani zirudi kwako. Tunakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sante kwa ajili ya wajawazito ambao Bwana wamejifungua salama Bwana. Sante Baba kwa kulinda mimba zao Bwana, kwa maana Bwana uliwajua watoto wao kabla mimba zao hazijatungwa Baba. Sante Bwana Yesu kwa kuponya ndoa zao Baba. Sante Bwana Yesu kwa kuokoa kanisa lako Bwana. Sante Yesu kwa kuwainua wale ambao walikuwa hawana matumaini Bwana. Sante Yesu, tumekuona Bwana ukiponya wagonjwa wa hospitalini na majumbani Baba. Usiku na mchana tumekuona Bwana, kwa maana hakuna aliyekutumaini ukamwacha, hakuna aliyeliitia jina lako asiuone wokovu wako Bwana Yesu Kristo, kwa maana ni ahadi zako ni amina na kweli, na itakuwa nyakati hizi kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Baba, tuseme nini Bwana kwa ajili ya kila shuhuda, kwa ajili ya watoto wako Bwana. Sante Bwana kwa ajili ya kila shuhuda katika madhabahu hii Bwana, na watoto wako wote wanaoshuhudia ukuu wako pande zote Baba. Na libariki jina lako. Wewe ni Mungu, tunakuabudu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Baba, naifunika ibada hii kwa damu yako takatifu. Asante Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana, unaendelea kumiminika kwenye mioyo yetu Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni, na ulitakalo ulifanye, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Umetenda Bwana, unatenda na unaendelea kutenda, nasi tunakushukuru Bwana. Kwa imani tunakushukuru Bwana, kwa kuwa Bwana tumekuona, kwa kuwa Mungu Baba tumekuona. Asante Baba, umetutetea, mkono wako umekuwa ni mkuu, umetushika usiku na mchana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye Roho Mtakatifu anaendelea kukusukuma kuendelea kumshukuru Mungu, wewe ndio unaijua mahali alipokupitisha, mahali alipokuvukisha. Endelea, usimzimishe Roho Mtakatifu. Nami nasema amen. Ninafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine jumlisha 255 769 145925. Msingi wako ujengwe kwenye neno la Mungu, latosha kabisa, latosha kabisa kukuokoa, kwa maana neno ndiye Yesu mwenyewe, neno ndiyo nuru. Mungu akubariki. Oh, asante Yesu.